Sio vijana, tuseme sheria ya mabadiliko ya watu kuingia serikalini wakitokea kwenye sekta binafsi. Hapa labda niiweke vizuri kwa sababu hoja si vijana. Hoja, kuna baadhi ya nafasi huwezi kuwateua watu isipokuwa ambao wameshafanya kazi ndani ya serikali kwa kipindi fulani. Kwa kweli inatukwaza. Na mfano mzuri ni labda tuseme mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya huwezi kumchagua mtu ambaye hatokei ndani ya serikali. Kwa miaka fulani awe mfanyakazi wa serikali tena wa ngazi ya juu. Sasa unaweza ukawa na mtu hodari sana lakini hayumo serikalini, huwezi kumpa hiyo nafasi. Na hii iko katika maeneo kadhaa, na tulisema tuitizame ili ifanyiwe kazi, tuondokane na kasoro hii, maana ni kasoro. Wakati mwingine unalazimika kuweka watu ambao unajua kabisa sio wazuri hivyo, lakini huna la kufanya. Kwa hiyo sheria yenyewe kama sheria bado haijafanyiwa marekebisho, lakini utaratibu wa kuifikisha katika marekebisho, unajua sheria zina mchakato, zinaanza kwenye wizara husika, zinaenda kwenye wadau, zikitoka kwenye wadau kamati ya makatibu wakuu, Baraza la Mapinduzi, hatimaye ifike Baraza la Wawakilishi. Kwa hiyo tulishawaelekeza mwanasheria mkuu aifanyie kazi ili mchakato uanze na hatimaye tuweze kurekebisha kasoro hii.